Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Picha. Yes, mpenzi mtazamaji, leo hii ikiwa ni Jumapili tarehe 6 mwezi wa 12 2020, karibu sana mpenzi mtazamaji, nikusogezee magazeti yetu pendwa haya hapa ambayo katika asilimia karibia yote magazeti mpenzi mtazamaji, basi yana sura mpya za mawaziri, baraza jipya kabisa ambalo Mheshimiwa JPM amelichagua siku ya jana Jumamosi tarehe 5 mwezi huu wa 12 mwaka wa 2020. Unataka kujua nani yumo, nani kabaki, nani kachomoka, nani kapigwa chini kabisa, mpenzi mtazamaji, basi ni vigogo kibao, asilimia kibao amepigwa chini, basi JPM amerudisha sura mpya kazini. Mpenzi mtazamaji, sura mpya ni zipi hizo? Basi karibu mimi moja kwa moja nikuletee magazeti haya hapa mpenzi mtazamaji, taratibu kabisa uweze kuyasoma. Tuanze na gazeti ya michezo. Leo tunaanza na michezo kama kawaida. Sio leo tu, kama kawaida tunakuwa tunaanza na magazeti ya michezo. Tuanze na Mwana Spoti, wanakuambia bado Simba 0 Patem 0, tupo sana. Anakuambia Simba Sport Club yafuzu kibabe, anakuambia kinachofuata ni Harare kwa magoli. Anakuambia EPL leo Jumapili ni Tottenham pamoja na Hotspur. Arsenal ni saa 1:30 usiku huko London. Anakuambia tunampiga mbabe, tunampiga mbabe wao. Anakuambia Kaseke atangaza hali ya hatari, Van Dijk anza matizi. Pia anakuambia Harmonize Sara ndo hivyo, ndo hivyo tena. Anakuambia Domi anawabipu tu Arsenal huko. Unaona? Basi katika ukurasa wa nyuma gazeti hili hapa la Mwana Spoti, mpenzi mtazamaji, wenyewe wanatuambia kwamba hapa kama unavyoona hapa, nakwambia Mourinho, mbona mnalia? Tulieni bwana. Umeona? Tuende katika gazeti jingine, gazeti hili hapa la Sport Leo. Sport Leo nakwambia Yanga tunaendelea pale tulipoishia. Asanteni Simba, mnaleta heshima. Nakwambia Tottenham pamoja na Arsenal ni vita ya London kaskazini huko, watu maarufu waliopata kufukuliwa kaburini hiyo UK. Mpenzi mtazamaji, anakuambia mbinu 8 za kurejesha furaha, mvuto na mvuto kwa mpendaye. Bashungwa waziri mpya sanaa na michezo. Ukurasa nyuma hapa nakwambia asanteni Simba, mnaleta heshima na Mungo, pumzi muhimu leo hii hapa mpenzi mtazamaji. Sasa magazeti ya michezo haya tukiachana nayo, twende moja kwa moja katika magazeti ya Hard News. Katika magazeti ya Hard News moja kwa moja tunaanza na gazeti hili hapa mpenzi mtazamaji. Gazeti lipi? Ni gazeti la Mwananchi kama unavyoliona hili hapo mpenzi mtazamaji, wanakuambia mahubiri ya Jumapili, itumie nguvu iliyo ndani yako kubadilisha hali ya kwako mwenyewe. Hakimu Mbeya matatani akidaiwa kumtoa mfungwa gerezani kwa udanganyifu. Hapa nakwambia baraza la mawaziri ni mabadiliko makubwa sana. Magufuli akamilisha uteuzi wa mawaziri na manaibu kukiwa na sura mpya zaidi ya 50%. Anakwambia awatema manaibu waziri wengi. Anakwambia Mpina, Kigwangalla, Zungu washindwa kupenya tena. Kama unavyoona hapo mpenzi mtazamaji, anakuambia 46 idadi ya mawaziri na manaibu mawaziri walioteuliwa na Rais John Magufuli jana. 26 idadi ya mawaziri na manaibu mawaziri wapya walioteuliwa kushika wadhifa huo. Anakwambia idadi ya manaibu waziri waliopenya kurudi tena ni 5 na kushika wadhifa huo. Yaani waliopenya na kurudi ni 5 tu. Mpenzi mtazamaji, ambao ni Ndalichako, Philip Mipango, waziri wa fedha huyo, waziri wa katiba na sheria, waziri wa mambo ya ndani pamoja na Jessica Mhagama kama unavyomuona hapo mpenzi mtazamaji, pamoja hata Ummy Mwalimu amerudi ingawa akabadilishiwa nafasi. Mkuchika amerudi ingawa amebadilishiwa nafasi. Doto Biteko amerudi.
Wengi kidogo. Idadi ya mawaziri waliotemwa ambao kwa sasa ni wabunge ni 6. Mpenzi mtazamaji, hayo ni mambo ya JPM, baraza hili hapo kama unavyoliona mpenzi mtazamaji. Basi hapo anakuambia Dr. Mwinyi akunja makucha Zanzibar, anakuambia Profesa Safari aipa neno Chadema, sakata la Mdee na wenzake. Ukurasa wa nyuma hapa wanakuambia Yanga yaishukia Ruvu Shooting kwa tahadhari, Simba ya fuzu kibishi kabisa. Gazeti la Nipashe wanakuambia Majaliwa apiga chapuo kilimo cha bustani, vigogo watemwa, sura mpya za tawala vijana washamiri. Anakwambia asimulia alivyopata VVU siku ya harusi ya rafiki yake, bibi adaiwa kumuunguza mjukuu kisa kuchana shuka. Ukurasa wa nyuma anakwambia Yanga kazi kazi kwa Ruvu Shooting, Simba ya takata ligi ya mabingwa. Mtanzania anakuambia timu ya Magufuli hapo kama unavyoiona mpenzi mtazamaji. Mawaziri 23 wapya 6, waliorudi 11, walihamishwa 3, waliopanda 3, wizara mpya 1, walioachwa 6. Ukurasa wa nyuma hapa anakuambia Simba kuikabili Platinum, anakuambia ni baada ya kuibwaga Plateau na kutua raundi ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika. Gazeti la Habari Leo hili hapo anakuambia Minili kuzalisha vidonge vya miti shamba, kikosi kazi cha JPM, sura mpya za tawala, wengi ni vijana, ateua wabunge wawili wapya na wizara. Anakuambia wizara mpya ya kisi ilani ya CCM. Waliotemwa ni hawa huku upande wa kulia, kina Bashungwa, kuna Mpina, Zungu, Kigwangalla. Mpenzi mtazamaji, hawa hapo ukurasa wa nyuma wanakuambia Simba kuivaa Platinum, Yanga Ruvu mechi kisasi, raha za Namungo kuendelea leo. Jamvi la Habari wenyewe wanakuambia Neymar atoa ishara ya kucheza timu moja na Messi msimu ujao. Wafanyabiashara watakiwa kupanda, anakuambia kupanga bidhaa mezani kuepuka magonjwa ya milipuko. Ni baraza la kazi hilo hapo, wanakuambia baraza la kazi, wengi wabakia waziri, wachache wabadilishwa, wengine watawala unaibu waziri. Anakuambia wizara mpya ni wizara ya mawasiliano na teknolojia ya habari. Huyo ni Dr. Ndugulile huyo Faustine huyo mbunge wa Kigamboni. Anakuambia waliobadilishwa ni Innocent Bashungwa katika habari na utamaduni, sanaa na michezo, na pamoja na Ummy Mwalimu muungano na mazingira. Mapinduzi ya kilimo, waziri mkuu agiza kuundwa mtawala ya kusimamia mazao ya bustani. Anakuambia pia kianzishwe kituo cha utafiti wa mazao ya bustani kama ilivyo kwa korosho, pamba pamoja na michikichi. Kilimo hicho kwa sasa kimeajiri watu zaidi ya milioni 4, asema serikali imejizatiti kuhakikisha kilimo kinafanyika majira yote. Ukurasa wa 4 wapo unaipata hii hapo habari. Ukurasa wa nyuma anakuambia Nandy afunga mwaka na kolabo 2, Simba ya songa mbele klabu bingwa Afrika. Haya, Mzalendo na yeye anakuambia miaka 59 ya uhuru, Magufuli aongeza heshima ya Tanzania. Baraza nifunga kazi, sura mpya hizi hapo. Waliorejeshwa ni hawa huku upande wa kulia. Sura mpya hizi huku, walioachwa hawa hapa chini. Mpenzi mtazamaji, katika ukurasa wa nyuma nakwambia Simba yaweka rekodi Afrika. Nakwambia maonyesho ya sanaa ufundi ni haya hapo. Yanga Love Shooting mechi ya kibabe. Mpenzi mtazamaji, magazeti basi to haya hapo nilikuwa nimekuandalia siku hii hapo ya leo. Karibia JPM unveils cabinet, mpenzi mtazamaji, yake yapo katika magazeti yote basi ya mitawala ni JPM tu, mpenzi mtazamaji. Basi asante sana kwa kuwa na mimi, na muda si muda hapa nakuletea matangazo ya habari za ulimwengu.